Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa Mobeto, kuna mambo mengi sana yametokea hivi karibuni baada ya JAGUAR kudai ya kwamba DYLAN sio mwanae, lakini kama haitoshi hata mpenzi wake wadau wanadai kama vile haeleweki, ni kama vile Hamisa Mobeto ameachwa na mpenzi wake. Mambo mengi yametokea sana. Sasa Hamisa Mobeto yeye amekuja akaposti moja ya picha safi kabisa. Picha hiyo inamwonyesha yeye mwenyewe. Baada ya kuposti picha hiyo, amekuja akaandika mtazamo wake, amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na hiki kinachoendelea. Hamisa Mobeto yeye anadai ya kwamba bado ni yule yule, bado atabaki kuwa yeye. Moja ya ujumbe ambao Hamisa mwana wa Mobeto ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni ujumbe ambao wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na ujumbe huu, wakimpongeza Hamisa Mobeto, wa kuandika negative wapo, wa kuandika positive wapo. Tutegemee kusoma maoni ya wadau ambayo yako kwenye nyanja tofauti tofauti baada tu ya ujumbe huu wa Hamisa mwana wa Mobeto kuweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hamisa Mobeto yeye alikuja akasema kwamba still is the same girl with the same name, just a different mindset and a new game. Bado ni msichana yule yule mwenye jina moja, mtazamo tofauti tu na michezo mipya. Anakuambia Hamisa Mobeto bado ni msichana yule yule, bado ni Hamisa Mobeto yule yule, atabaki kuwa yule yule. Mzungumze hiki, mzungumze kile, yeye atabaki kuwa ni yule yule mwenye jina moja tu, mtazamo tofauti na michezo mipya. Naambiwa michezo yote mnaweza kufanya, lakini yeye atabaki kuwa na mtazamo wake tofauti. Moja ya ujumbe ambao Hamisa mwana wa Mobeto ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ujumbe huu umepelekea mashabiki wengi sana kuja kuandika maoni yao, wakimpongeza, wengine wakimuita Queen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba happy new year, mwanamke na nusu wewe, ukiposti kitu huwa najisikia amani, umetupa fundisho dada yetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ukiposti picha ndio naona Insta imechangamka. Akiposti picha tu anaona Insta imechangamka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna wadada hapa mnatamani kuwa kama Hamisa. Kuna wadada hapa mnatamani kuwa kama Hamisa, ila ukweli kama unataka kuwa kama yeye, fanya kazi kwa bidii. Kubali kutukanwa, kubali kudharaulika, ili siku moja na wewe ufike unapopataka. Yaani kuna wadada, ni kweli kuna watu wanatamani kuwa kama Hamisa, lakini njia pekee ambayo inaweza kukufanya kufika kama kumfikia Hamisa ni kufanya kazi kwa bidii, kukubali kutukanwa, kusema vibaya, kuchambwa na kila aina ya kejeli, ili mradi tu wewe ufike mahali unapopataka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba happy new year Mama DYLAN, Mungu akupe upako wa maadili double double zaidi ya mwaka jana. I love you so much. Mungu ampe upako wa maadili zaidi ya mwaka jana, anampenda, anampenda sana. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba umeanza bebi, jamani nakupenda bule wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba just stylish linamfanya Hamisa kwa kweli, always on point. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikitaka kuwa kama Hamisa nabonyeza nyota ngapi ngapi jamani, akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kunyosha mikono, she is too fine oho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa Mobeto is a game. Hamisa Mobeto is a game. Misa ni game walai. Maoni kwa kweli ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobeto baada tu ya kuweza kuandika ujumbe huo.
Hamisa Mobetto amepitia kwenye changamoto nyingi sana, changamoto nyingi sana, lakini amebaki kuwa Hamisa yule yule, amebaki kuwa Hamisa Mobetto yule yule. Andika maoni yako, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.